Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV, hii ni kutoka moja kwa moja uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, alfajiri ama asubuhi hii ya siku ya Alhamisi tarehe mosi ya mwezi Juni mwaka 2023. Kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuanza safari hapa muda mchache ujao kuelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya pili ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi kule nchini Algeria. Na hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo Spotika Online TV pamoja na vyombo vingine mbalimbali vya habari vimepiga kambi kwa ajili ya kuwapokea wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanawasili hapa kwa ajili ya safari yao ya kuelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya USM Alger. Naam, nikukumbushe tu mchezo wa kwanza, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kilikubali kupoteza kwa mabao mawili dhidi ya moja kutoka kwa USM Alger, na sasa Yanga wanahitaji angalau ushindi wa mabao 2-0 ili kuweza kutangaza ubingwa wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo ni maandalizi yakiwa yanaendelea hapa kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na coverage nzuri ya watu wa kitengo cha habari na mawasiliano, kama unavyomwona afisa habari Ali Kamwe akiwa naye tayari amekwisha kufika hapa akiwa pamoja na watu wengine, wadau wengine wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuanza matangazo ya moja kwa moja haya ya kuelekea katika mchezo huo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya pili ikipigwa kule nchini Algeria. Tukiwa ndio tunaisubiri sasa kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa inatokea kule Avic Town Kigamboni kwa ajili ya kuanza rasmi safari ya kuelekea nchini Algeria. Hii ni moja kwa moja kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Yanga, safari ya Yanga kuelekea nchini Algeria inatarajiwa kuanza hapa muda mchache ujao. Na tayari baadhi ya viongozi wamekwisha kuanza kuwasili hapa kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa wa fainali ya marejeano, unaweza ukasema hivyo. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo kikosi cha Yanga muda mchache ujao kinatarajiwa kufika hapa kwa ajili ya kuanza rasmi safari kuelekea kule nchini Algeria.